Na sisi hapa mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ambao umepigwa katika dimba la Manungu Turiani Morogoro, tumeangazia hapa katika banda umiza kwa majina maarufu Majani ya Chai, na hapa panajulikana kama Usa River. Mashabiki kama unavyowatazama hapa wamekaa hapa, hawaamini kile ambacho kimetokea, mchezo kumalizika 0-0. Lakini sisi tutakwenda kupata maoni ya wadau wanasemaje mara baada ya mchezo huo kumalizika. Kaka, njoo tupate maoni. Mambo vipi bro?
Safi safi.
Nakushikia.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles James.
Mchezo umalizika, umeutazama. Ulikuwaje mchezo kwa upande wako?
Mchezo uko fresh isipokuwa uwanja umezingua maji maji mwanangu, si unajua tena.
Maji ndio sababu kubwa sana.
Eh, ndio maana hata Sako leo hajaonyesha nani, lakini uko vizuri. Umeona bwana eh? Yaani hao sio timu ya kucheza na sisi hiyo mwanangu.
Kwa hiyo ukipata nafasi kwa mchezo mwingine unahisi kwamba Simba inaweza kufanya vizuri zaidi?
Mwanangu, nikipata uwanja mzuri na hivyo namwamini Chama. Mwanangu, mbona magoli kama yote.
Kaka, mambo vipi?
Poa brother.
Mchezo umalizika 0-0.
Eh.
Unaitwa nani wewe?
Selemani.
Haya matokeo ambayo yametokea hapa uliyatarajia?
Hapana kabisa.
Wewe ulitegemea nini?
Ushindi tu.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Dam dam.
Inakuwaje mnapoteza mchezo wa pili? Mmefungwa na hapa mmekwenda sare sasa.
Ah, michezo ni migumu, michezo ni migumu kila sehemu. Tunaona tumepaniwa jamani. Mchezo ni mgumu.
Vipi katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar mnaweza mkarekebisha makosa yenu?
Kama kiwanja kitakuwa kizuri tutapata matokeo.
Mashabiki wengi wanalalamikia uwanja, anasema pichi haikuwa vizuri sana. Kaka, mambo vipi?
Safi bwana.
Wewe shabiki wa Mtibwa Sugar wewe?
Mtibwa Sugar. Kabisa kabisa.
Leo hii ama siku zote?
Uliza ukumbi, watu wanajua mimi ndo shabiki wa Mtibwa.
Ukumbi wanajua kabisa ni mshabiki wa Mchezo umalizika 0-0 pale.
wote, wanajua shabiki wa Mtibwa.
Unafikiri nini ambacho kimepelekea Simba akapoteza?
Siwezi nikawazungumzia Simba, mimi nazungumzia timu yangu Mtibwa.
Ya Mtibwa, kwa nini mmepoteza Mtibwa?
Game plan tu. Simba walijipanga vizuri, maana tulitarajia kuchukua pointi zote tatu na kuwafunga magoli kama matatu, lakini naona imeshindikana.
Kama ingekuwa sio Simba kujipanga vizuri, ulikuwa unaamini kwamba mngewafunga?
Tatu. Na pointi tatu na magoli matatu. Mtibwa, Simba hamna mchezaji wa kuweza kusumbua wachezaji wa Mtibwa.
Kuna Bernard Morrison pamoja na Chama.
Hawana uwezo huo. Joseph Mkele umemwona pale? Umemwona? Shota George ameingia pale, umeona? Salum Kipo.
Brother unamwambiaje?
Ah, huyu kanunuliwa huyu wa Yanga tunamjua.
Ah, shabiki wa Yanga huyu.
Eh, wa Yanga.
Kama anawakejeli vile.
Ah, huyu tushamzoea.
Unamwambiaje kwanza huyu?
Ah, kupoteza nani mechi mbili sio tatizo.
Mtajipanga na mtakaa sawa.
Ah, kawaida ile tunajulikana kabisa.
Sasa waambie mashabiki wengine wa Simba ambao mioyo yao kama imekata tamaa hivi, mnawaambiaje kule katika mchezo unaofuata?
Ah, bado nafasi ya kushindania ubingwa bado ipo. Kwa hiyo tulize tu pressure na tumpe nafasi mwalimu, tumwamini.
Mimi kutoka hapa katika banda la Majani Chai Usa River Arusha, mashabiki wakitoa maoni yao, wengi wakisema pichi imewaangusha, lakini mashabiki wa Simba wasikate tamaa. Timu ya J&R Mtita tukiwa Arusha hapa, tutaendelea kukupa update zote za kimichezo. Majina yangu David Felician D7, endelea kuwa nasi kwa update zote za kimichezo.